Toka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV, karibu. Utawala wa serikali iliyostaafu ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta umeanza kumulikwa na tume ya mahakama ya upeo kwa matumizi mabaya ya hela zilizokusudiwa kufanyia maendeleo wananchi. Inaripotiwa kwamba serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliwekeza shilingi bilioni 54.7 kwenye miradi ambayo rais huyo mstaafu alianzisha bila ya kuidhinishwa na bunge la kitaifa. Katika ripoti iliyowasilishwa kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula mnamo Septemba tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022, kitita hicho cha pesa badala ya kufanya miradi iliyokusudiwa kufanywa, pesa hizo zilitumika kama ruzuku ya mafuta hapa nchini pamoja na unga wa mahindi. Kupitia kwa taarifa iliyochapishwa kwenye gazeti la The Star, jina la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta limeweza kutajwa kwenye sakata ya wizi ya mabilioni ya pesa yaliyokusudiwa kufanya kazi kwenye mabwawa ya Arror na Kimwarer. Katika kesi hiyo, waziri wa fedha wa zamani aliyetimuliwa afisini Henry Rotich ameshtakiwa pamoja na wengine sita kwa kuunda njama ya wizi ya bilioni 63 zilizokusudiwa kujenga mabwawa hayo. Wakili mashuhuri Katwa Kigen alitoa kumbukumbu iliyotiwa saini na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo Agasti 4 mwaka 2009, ambaye wakati huo alikuwa waziri wa fedha hapa nchini pamoja na msaidizi wa waziri mkuu wakati huo, na shahidi Charity Mugo alithibitisha mahakamani kuwa kumbukumbu hiyo ilitiwa saini na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitumia takriban ya shilingi bilioni 1.4 kuunda mikutano ya kisiasa katika ikulu kuu ya Kenya, ambapo alikuwa anamchapia kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kampeni kuweza kumrithi kwenye kiti hicho cha urais katika miezi 12 iliyopita. Ripoti hiyo iliweza kuonyesha bungeni. Hii inamaanisha kwamba ikulu kuu ya Kenya iliyokuwa inaongozwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilitumia wastani wa shilingi milioni 4 kila siku kati ya mwaka wa 2021 hadi mwaka 2020, ambapo hela nyingi ziliweza kutumika katika maandalizi ya jukwaa mahali popote kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga aliweza kuchapa kampeni ili kuweza kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Ripoti ya mdhibiti wa bajeti ya Ikulu inaonyesha kwamba bajeti ya Ikulu iliongezeka katika matumizi ya serikali katika mambo ambayo hayakuwa ya lazima pesa ziweze kutumika, iliyofanya bajeti hiyo kuweza kuruka juu. Ripoti ya pesa ya mwaka ambayo huishia Juni tarehe 30 inatoa picha mbaya ya matumizi ya fedha katika maeneo ambayo hayapasi kupewa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na mikutano ya kisiasa ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga. Kabla ya uchaguzi uliopita wa Agosti 9, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuongeza wajumbe wake katika ikulu kuu ya Kenya na nyumba za kulala za wageni ambazo ni mashuhuri alipokuwa akiandaa sherehe za kuweza kumrithi. Ripoti hiyo inasema kwamba Uhuru Kenyatta aliongeza mikutano ya wajumbe waliochaguliwa kote nchini, huku yeye pamoja na Raila Odinga wakijaribu kudhibiti kwa ukali urithi wake na kuweza kumfungia nje aliyekuwa naibu rais wake William Samoei Ruto, ambapo mikutano hiyo ilizua maandamano kutoka kwa gazeti la rais wa sasa William Samoei Ruto la Kenya Kwanza, wakimtuhumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kupeleka mitambo ya serikali kutaka kumzuia kinara wa Kenya Kwanza William Samoei Ruto kutoshinda kwenye uchaguzi uliokamilika. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.